Mimi nina swala moja tu la afya, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ugonjwa sio kitu ambacho unaweza kuchagua wala kupanga muda wa kuugua wala uwe na pesa kiasi gani au uwe maskini. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa napongeza serikali, hasa vijijini dawa ni nyingi sana sana. Kwa mara ya kwanza toka mwaka 80, Mheshimiwa Naibu Spika, kumeonekana dawa nyingi sana sana hospitalini. Hata mimi mwenyewe nashangaa na tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana aliyofanya Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye afya bado kuna matatizo mawili au matatu. Tatizo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tunaotoka mikoa ya kanda ya Ziwa ambako wenyeji wa maeneo yale aidha hawataki kukata bima kwa ajili ya tradition yao kwamba watakuwa wanajitabiria kifo au kujitabiria ugonjwa. Tunaomba Wizara ya Afya, Mheshimiwa au TAMISEMI, wawaruhusu wanakijiji wetu anapokuwa ameugua kama ana mbuzi au kuku, Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali au zahanati zetu zipokee atibiwe ili asubuhi au mchana ziuzwe. Kwa nini nasema hivi, Mheshimiwa Naibu Spika? Mtu ameugua mchana au usiku, yeye hana pesa, lakini anatakiwa aende hospitali na bima hana. Na leo kuuza mfugo ni kazi, lakini kama atapokelewa mfugo au mahindi, Mheshimiwa Naibu Spika, atapata matibabu na kesho yake vitu hivyo vitauzwa. Hakuna daktari ambaye hajui kuku wala nini, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wetu ni maskini, Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa hivi kumezuka kwenye hospitali za serikali na za mission, Mheshimiwa Naibu Spika, kitu cha kusikitisha sana. Mtu anapokufa kwanza unapewa bili ya marehemu. Ukiwa huna pesa wanakatalia maiti, na maiti ile, Mheshimiwa Naibu Spika, wanaenda kuizika kama wanatupa mbwa. Ni kitu kibaya sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Na humu ndani nashangaa, Mheshimiwa Waziri Mpango, sisi wote ni maiti watarajiwa bunge zima.
Mheshimiwa Kishimba, naomba ukae kidogo. Waheshimiwa Wabunge, kwa mujibu wa kanuni ya 28 fasili ya 5, naongeza muda wa nusu saa ili Mheshimiwa Kishimba aweze kumaliza mchango wake.
Asante sana Mheshimiwa. Narudia tena kwamba humu ndani wote waheshimiwa wabunge, sisi ni maiti watarajiwa, kasoro itakuwa muda, tarehe na wakati. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwenye bajeti yetu tumesamehe unga wa keki, lakini tunatoza tozo la maiti kwenye mochari. Na kuomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha au Naibu Waziri wa Fedha, hebu rudisha hiyo kodi ya unga wa keki ili tufute tozo la maiti kwenye mochari. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, asilimia 95 ya vifo vinatokana na kuumwa. Na kuumwa kwenyewe, Mheshimiwa Naibu Spika, mara nyingi ni kwa muda mrefu. Kunapokuwa kwa muda mrefu, huyu mtu anakuwa amezoofika kiuchumi, amezoofika kiafya. Sasa leo anafariki, ni kweli hospitali inampa bili ya shilingi 500,000. Anazipata wapi Mheshimiwa Naibu Spika? Ameshakufa. Na huyu mtu, wachangiaji wengi humu wamesema Watanzania wote wanalipa kodi, wanavuta sigara, wanakunywa bia, wanafanya shughuli zote. Sasa kwa nini serikali isimsamehe mtu aliyefariki, imsamehe bili na halafu hizo pesa tuzipeleke kwenye keki? Mheshimiwa Naibu Spika, ni hatari sana. Watengeneza bajeti najua ni vijana wetu wa Oysterbay ambao nafikiri walijua keki ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, wakashindwa kuelewa kwamba kuna shida nyingi sana kule kwetu vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, ulikuwa Kahama juzi, nashukuru sana. Umepita mle njiani, zile nyumba unaziona mle za nyasi ni waganga wa kienyeji Mheshimiwa Naibu Spika. Waganga wa kienyeji Mheshimiwa Naibu Spika, ukipeleka mgonjwa bahati mbaya akafariki, hawaombi pesa Mheshimiwa Naibu Spika. Badala yake wanakusaidia na sanda Mheshimiwa Naibu Spika. Inawezekanaje sisi serikali tumdai mtu aliyefariki halafu tukatalie maiti, halafu maiti tukaizike kwa kutupa kwa gharama?
Na bahati nzuri Mheshimiwa Msigwa ni mchungaji na Mama Lwakatare wangetusaidia sana. Maana yake turuhusiwe basi watu wakafanye maombi kule kwenye makaburi ya serikali, wajue na kaburi ya ndugu yao, ili baadaye baada ya miaka 10 watoto wakipata hela wakachukue mifupa ya baba yao au mzazi wao. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kitu ambacho kweli Mheshimiwa Naibu Spika ni vizuri tukiangalie sana. Kama watakubali ni vizuri sana warudishe kodi ya keki. Manake hapo wamefuta kodi ya unga wa keki. Wanasema unga wa ngano ambao unatengeneza vyakula. Vyakula gani Mheshimiwa Mwenyekiti? Ni keki na biskuti. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna tatizo la pili hapa Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa hivi kumezuka mtindo huu wa X-ray na dialysis ya figo Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, daladala inauzwa milioni 50 mpaka milioni 100. Kwa siku inaleta 50,000. Mashine ya X-ray Mheshimiwa Naibu Spika inauzwa milioni 40 mpaka milioni 100 na yenyewe zote mashine zote hizi. Kwa nini hii inafanya 200,000 au 40,000 kwa mtu mmoja? Kwa nini serikali isiruhusu watu wanunue X-ray wazipeleke hospitali ili bei ya hizi X-ray ipungue? Mheshimiwa Naibu Spika, najua wataalamu wataleta maneno mengi sana Mheshimiwa Naibu Spika ambayo yanahusu afya, yanahusu nini, lakini ni uongo Mheshimiwa Naibu Spika. Ni uongo kwa sababu waganga wa kienyeji Mheshimiwa Naibu Spika wanapewa kibali na Wizara ya Afya kuendesha shughuli zao, na waganga wa kienyeji hawana elimu yote ya hospitali. Kule kwetu Mheshimiwa Naibu Spika, kanda ya Ziwa, mgonjwa mahututi ndio anapelekwa kwa mganga wa kienyeji ambako hakuna choo, hakuna kitu chochote. Ni vipi serikali ikatae leo kwa watu wanunue wapeleke hizo x-ray kwenye hospitali ili bei hii ipungue, Mheshimiwa Naibu Spika? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa watu wetu ambao ni wa mjini ambao hawana pesa, Mheshimiwa Naibu Spika, nchi nyingi sasa hivi duniani bili yako ya maji na bili ya umeme inakudhamini hospitali. Mheshimiwa Naibu Spika, anapofika mtu akatibiwa, ikija bili ni 24,000, mnakaa na hospitali mna bageni kwamba utalipa shilingi 4,000, wanakuambia lete bili yako ya maji au bili ya umeme, wanaingiza 4,000 mle. Kwa kuwa TANESCO na idara ya maji ni taasisi za serikali, wakichukua ile shilingi 4,000 wataipelekea hospitali, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini mtu wetu anakuwa amepona kuliko sasa hivi. Kama huna pesa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni tatizo sana sana sana. Namuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliangalie sana swala hili ili kusudi itusaidie sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaongelea swala zima la biashara. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, juzi kwenye mkutano wa Mheshimiwa Rais, swala lilokuwa nalalamika karibu wafanyabiashara wote lilikuwa ni swala la investigation baada ya kuwa mtu umemaliza kulipa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kutafuta watu watakatifu mimi siliamini. Maana yake Mheshimiwa Naibu Spika, dini ina zaidi ya miaka 2000 toka Bwana Yesu aje, lakini mpaka leo watu hawajashika dini. Dawa ya kumaliza mgogoro, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuondoa zile sheria ambazo zinatusababishia mgogoro. Mheshimiwa Naibu Spika, TRA wanayo sheria, Mheshimiwa Naibu Spika, inayoruhusu mtu ambaye hakufanya hesabu wamchaji kwa pasenti ya mauzo, lakini sheria ile inawaruhusu wao kumuinvestigate yeye, lakini sheria ile iliachwa na mkoloni na ilikuwa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba kama mtu hana vitabu atalipa 2% ya mauzo yake, lakini na yeye asilete gharama zake. Kwa hiyo kama mtu ameuza bilioni 1, Mheshimiwa Naibu Spika, analipa milioni 20 na yeye hawezi kuleta hesabu zake. Nasema hivi kwa sababu 90% ya wafanyabiashara wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, elimu yetu ni darasa la 7, wengine hawakusoma kabisa. Sasa inakupa kazi ngumu sana, utunze store ya mali, utunze na store ya karatasi, na bado karatasi hizi ukizipeleka unaambiwa hazifai, lazima utatoa hela. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kama wao TRA walishamfanyia investigation mtu zaidi ya miaka 5, wakajua huyu mtu sales zake huwa ni hizi na tulikusanya hela hizi, kwa nini wasichukue formula ile ile wakaigawa ikaenda kwenye sales ya mauzo, Ambayo itamaliza kabisa ule ugomvi wote uliokuwepo siku ile, Mheshimiwa Naibu Spika. Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la Kariakoo. Ni kweli Kariakoo imekufa, lakini Kariakoo, Mheshimiwa Naibu Spika, imeuawa na vitu viwili. Wataalamu wetu nafikiri, Mheshimiwa Naibu Spika, hawajui kitu gani kinauzwa Kariakoo. Mheshimiwa Naibu Spika, Kariakoo haiuzi soda, haiuzi dizeli, haiuzi vitu hivi ambavyo kwenye taarifa za TRA zinahesabiwa kwa tani na lita. Vitu vinavyouzwa TRA, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vitu vinavyouzwa Kariakoo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vitu hivi vidogo vidogo. Nitatoa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika. Ukiimport glasi, sheria ya TRA ina kitu kinaitwa taarifa. Taarifa ya glasi, Mheshimiwa Naibu Spika, inaitwa glassware. Lakini kuna glasi ya shilingi 800 na kuna glasi ya shilingi 10,000. TRA iwe na iwe, kwa kuwa anataka pesa, atachukua glasi ya shilingi 1000 kwenda kuichaji shilingi 5,000. Akikuwekea kwenye shilingi 5,000, Mheshimiwa Naibu Spika, hautauza. Na watu wote wa Tanzania, wa Malawi, wa Kongo wanafuata hii glasi ya shilingi 1000. Hawa watu wa Samora ndio wanafuata glasi ya shilingi 10,000, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nafikiri TRA waangalie taarifu. Taarifu ni kitu ambacho tulikidownload sisi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyovunjika. Ni vizuri TRA wachukue vitu wavianishe ili mtu alipie kwa kitu alicholeta. Mheshimiwa Naibu Spika, watu wote watarudi kama wenyewe watakubali watu walipie kwa kile kitu alicholeta. Sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, ukileta kontena moja la glasi hutalilipia hapa, lazima ulipeleke Mtukula, ukalipie Mtukula ili watu wachukue polepole na baskeli kuleta, au ulipeleke mpaka Tunduma ili watu waanze kulileta, kwa sababu wale kule wa Zambia wanakubali ulipie kwa item ulioleta, huku unatakiwa ulipie kwa taarifu. Ukileta nguo, Mheshimiwa Naibu Spika, zinazouzwa Kariakoo ambazo ni t-shirt. T-shirt ziko za shilingi 3,000, iko t-shirt ya shilingi 20,000. Kwenye hesabu ya taarifu, Mheshimiwa Naibu Spika, unalipa excise duty, unalipa VAT, halafu unaenda kwenye weight, kwenye uzito. Na nguo nzito, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ile ya bei rahisi. Nguo nyepesi ndio ya bei ghali. Sasa haitawezekana ile nguo kuiuza, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ndio maana inakwenda nje halafu inarudi huku. Nafikiri wataalamu wetu wa TRA, Mheshimiwa Naibu Spika, nafikiri wataalamu wetu wa TRA, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri kabisa wakubaliane na wafanyabiashara. Ni vizuri Mheshimiwa Waziri wa Fedha awaite wafanyabiashara wakiwa wametulia ili apate kabisa data ili turudishe soko letu la Kariakoo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa wachangiaji wote wanaliongea hili na kwenye kamati ya bajeti tumejaribu sana kuliongea, Mheshimiwa Naibu Spika. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, Benki Kuu ya Tanzania nafikiri wakati wowote itatangaza utaratibu mpya wa namna ya kuimport mali. Utaratibu uliopo, Mheshimiwa, unaotarajiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba mtu lazima atume pesa kwa TT kwenda kwenye sosi ya kununua. Mheshimiwa Naibu Spika, tungeomba wataalamu wetu kabla hawajafanya kitu, labda na wao watoe watu wao waende kule Dubai na China waone mali inanunuliwa namna gani. Mheshimiwa Naibu Spika, kule China na Dubai na Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna mahala unaweza kumtumia mtu hela ukazikuta hizo hela. Mheshimiwa Naibu Spika, watu wananunua kule wakiwa na hela keshi, kwa sababu hata mali aliyokuuzia anaweza kakuletea feki, na ukirudi kwenye lile duka limekuwa saluni. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa kama utatuma hela toka hapa utamtumia nani, Mheshimiwa Naibu Spika, kule China au Dubai? Haiwezekani, Mheshimiwa Naibu Spika. Ndio maana tunaomba wataalamu wetu basi labda wachanganye changanye na watu wa biashara kidogo, ili wanachotengeneza kionekane cha Tanzania. Maanake inaonekana, Mheshimiwa Naibu Spika, kinachotengenezwa hata wananchi wanatucheka kwamba hivi hata nyewe wabunge mnafanya nini huko? Maanake kinachotoka ni kama kimetoka London, Mheshimiwa Naibu Spika. Baada ya hayo yote, nashukuru, naunga mkono hoja. Asante.
Global Education Link kwa niaba ya Jinju Medical University kilichopo China wanakutangazia nafasi za masomo katika fani za afya kwa ngazi ya degree. Kwa ushauri na udahili, tembelea ofisi zetu makao makuu Dar es Salaam na katika matawi yetu yaliyoko Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya.